Ni lazima tuongeze kasi kukimbia. Tunahitaji kukimbia. Fanya juhudi ya namna yoyote kushiriki kufikisha ujumbe. Paulo anawaandikia Warumi anasema, wataokokaje wasipohubiriwa? Watamwitaje wasiyemsikia? Watasikiaje pasipo mahubiri? Watahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo watu hawa wawili wa muhimu sana, anayekwenda na anayepeleka. Naomba twende. Yaani hakuna nafasi kumpa shetani, lazima twende. Mbele yetu kuna Sumbawanga, mbele yetu kuna Tabora Bukene. Nitawaeleza vizuri Jumapili namna itakavyokuwa. Kunakuwa na mabadiliko badiliko baadhi ya mikutano kwa sababu ya mabadiliko ya uongozi yaliyotokea, lakini kwa namna yoyote ile naomba tuchukuliane. Lakini mbele yetu kuna mkutano mkubwa sana ambao haujawahi kutokea wa kuivuna Songea. Songea mjini, Askofusi ameandaa, alinishtua sana. Akasema mchungaji kule kule Songea, akasema nimejipanga, nimekusanya milioni 13 kwa ajili ya kuandaa huo mkutano. Nikamwangalia huyu mzee nikashangaa, amekasirika kiasi hicho. Akasema lazima Songea ihubiriwe na ipinduke. Kwa hiyo tutakuwa na siku 8 Songea, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15. Yaani ni hatari sana, hasa mlipuko umekuwa mkubwa sana. Wasongea waliposikia hivyo, watu wa Mbinga nao wenyewe sasa wameungana, makanisa yote ya Kipentekoste yale sahihi yakasema huyu mzee tunamhitaji, lazima Mbinga ibadilike. Haya, nikawahurumia namna ambavyo askofu amenifuata. Oh, mwezi wa 9 tarehe 22 mpaka 26 tutarudi tena Mbinga. Wa Matengo na wengine wote huko wakabadilika. Mpendwa, nakwambia hivi sasa hivi kumekucha, sema amina. Alafu tunairudia Njombe. Njombe inakwenda kupigwa kwa mapigo mengi. Sikiliza, tunakwenda huko na huko na huko na huko, lakini ni katika kufanya uamsho hauwezi kutokea kama watu hawahubiri. Hauwezi ukapatikana uamsho, maana moja ya kusudi la uamsho ni kufikia maeneo yasiyofikiwa, na hayo maeneo yasiyofikiwa tunayapelekea injili ya uamsho. Hatuyapi injili ya kawaida, tunayapa injili ya matengenezo. Kama umenisikia katika mahubiri yangu, mwingine akasema, mchungaji, hayo mahubiri mbona hata watu wa ndani? Nikamwambia injili inayohubiri sasa ni injili ya matengenezo, sio injili pase, ni injili ya matengenezo. Yaani injili inapita kwa wale walioko kanisani wanatengenezeka, na wale ambao hawajaingia wanaingia kwa Yesu. Kwa hiyo tunahubiri injili ya matengenezo. Sema amina. Sema amina. Lakini tatu tunasema ni kwamba ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na hapa ndipo nataka nipaongee, kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nisikilize Mtanzania, nini kipo duniani sasa? Jambo kubwa ambalo limeshika moyo wa dunia ni kizazi, ni nini? Ni mpango mpya wa ulimwengu, New World Order. Yaani matajiri wote duniani. Ngoja nikutobolea sasa, maana unayasikia hata hayo ya chipu ya nini, yote unayoyasikia yanaendelea duniani, hayo yote ya corona na mambo mengine. Ngoja nikwambie sasa siri. Sikiliza, ulimwengu umekusudia kwa gharama yoyote na kwa namna yoyote New World Order ianze, mpango mpya wa ulimwengu uanze. New World Order. Wanasema huu mfumo wa sasa wa dunia hauwezi tena kubeba dunia.
Hauwezi tena kubeba watu. Ni lazima utengenezwe mfumo mpya wa dunia, mpango yani wako kuipanga upya dunia. Wanasema hivi, huu mpango wa utaifa, nationality. Unajua wengine hawaelewi. Huko nyuma kabisa tulikuwa na empire, tulikuwa na falme, watemi, wanani. Huko nyuma kabisa dunia nzima kulikuwa na wafalme, watemi, wanani. Ikaenda, ikaenda, ikaenda. Wakati wa ustaarabu ukaanza kuingia civilization, ukaanzia kule Ulaya. Baadaye kabla ya Martin Luther kidogo, moyo wa utaifa ukaanza kufanya nini? Kuingia. Martin Luther anapoingia kwenye matengenezo, moja ya kitu kilichangia matengenezo ni moyo, spirit of nationality. Kila nchi kutaki jitawale yenyewe na iwe na dini yake yenyewe na iwe na serikali yake yenyewe na iwe na siasa zake yenyewe. Lile jambo lilichangia sana, na dunia nzima ikaacha mambo ya watemi, ikaacha mambo ya wafalme, ikaacha vitu vyote, tukaingia kwenye utaifa karibu miaka 300 400. Ninapoongea sasa, hali ya utaifa dunia wamechoka, imechoka hali ya utaifa, maana vita haviishi, mapambano hayaishi, mipaka mingi mno. Kwa hiyo wanadamu sasa wanataka mpango mpya wa ulimwengu ili kuwe na serikali moja duniani, ili kusiwe na mipaka, hakuna cha passport, hakuna cha nini, ni serikali moja duniani. Lakini si hilo tu, kuwe na dini moja duniani. Lakini si hilo tu, kuwe na sarafu moja duniani, New World Order. Na ndilo sasa limepamba moto. Na hayo sasa ndiyo maandalizi typically ya mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo anahitaji dunia iliyoandaliwa kutawaliwa na mtu huyu mmoja, na ndiyo iliyopo. Ingia kwenye Google, sikiliza taarifa, sikiliza hata wakuu wa dini duniani wanaendelea na vikao usiku na mchana kuunganisha dini. Mpaka sasa unaelewa tuna dini ya kuunganisha inaitwa Chrislam, sawa eh? Ambayo imeunganisha Wakristo na Waislamu. Sasa ni dini hii moja, maana hii sio siri kwa kuwa iko so wide. Kwa hiyo sasa wanakaa pamoja, ni dini moja Chrislam. Kwa hiyo sasa dunia inaunganishwa yote. Sasa ili hilo litokee, kuna vitu vingi sana vigumu, kuna vitu vingi sana vigumu. Na wakati huo huo, nisikilize nikuambie vitu vya ajabu sana. Amina. Wanaitazama dunia mpaka 2100 itakuwa haiwezi kubeba wanadamu waliopo ndani kwa ajili ya ongezeko. Kwa hiyo sasa lazima wapunguzwe. Nakushtua eh? Lakini sitaongea sana leo. Najipanga nitakuja niongee sasa kiunabii, not politically. Umenisikia? Sasa dunia iko njia panda, is confused. Kwa hiyo sasa hivi ni heka heka, dini moja. Na sasa hivi yani mtu ukionekana wewe unaongea kinyume cha dini kuungana, unakuwa adui wa wote. Maana lazima tule pamoja, tukae pamoja, ni ndugu. Bila kujali unaamini nini, ni pamoja, bila kujali unaamini nini. Wanasema doctrine divides. Unasikia itikadi, misingi ya imani inatugawanya, but work unites. Lakini kufanya kazi pamoja kunatuunganisha. Oh, tunafanya kazi pamoja bila kujali itikadi zetu, bila kujali unaamini nini, tunafanya pamoja.
Kwa hiyo juhudi za kuunganisha dunia iwe na serikali moja zimeiva sana, na juhudi za kuunganisha dini kuwe na dini moja zimeiva sana, na juhudi za kuifanya dunia iwe na sarafu moja zimeiva sana. Hayo ni maandalizi ya mwisho mwisho ya mpinga Kristo, ili ikitolewa amri hakuna kununua bila kuwa na jambo hili, utakubali. Kwa hiyo ikitolewa amri watu wote alama usoni, na bila alama huuzi wala kununua, huna namna. Ama ukubali kufa na njaa, ukubali kufa, maana hata matibabu hutayapata bila hiyo namba. Hutaweza kupanda mabasi bila hiyo namba, hutaweza kufanya chochote bila hiyo namba ya mpinga Kristo. Na sasa mtaviona vinaanza kama maandalizi kabla hata mpinga Kristo mwenyewe hajatokea, lazima vianze, watu wazoee. Kwa hiyo sasa dunia inaingizwa kwenye mazoezi, mazoezi, mazoezi. Nataka niwashitue kanisa, changamkeni, inueni vichwa vyenu, saa ya ukombozi wetu karibu imekwisha kuwadia. Dunia iko njia panda, hakuna rais aliye na majibu, hakuna taifa lililo na majibu. Dunia iko njia panda, inakwenda kupasuka. Wale watakaokubali namba watabaki peke yao, na wasiokubali watabaki peke yao. Hapo tunapakaribia nye watu, tunapakaribia, tunapakaribia, tunapakaribia. Nitaongea kwa uwazi zaidi nitakapoendelea. Sasa nadhani Mungu akinipa nafasi nitakupa maazimio. Maazimio leo sitayataja, yako maazimio kadhaa. Maazimio kadhaa ya mpango mpya wa ulimwengu, New World Order. Yako maazimio kadhaa ambayo wanahitaji dunia iwe hivyo. Leo sitayaongea. New World Order, mpango mpya wa dunia, ndio umeiva, ndio umeiva, na matajiri wakuu wa dunia ndio wanashikilia hiyo New World Order. Ninalokuambia leo ni moja, jiandae, Yesu anarudi, na ukae tayari. Huko mbele inawezekana watu wengi sana wakamkana Yesu. Yaani huko mbele, sio mbele sana, miaka miwili mitatu tu, kuna watu watajikuta wanamwacha Yesu bila kujielewa. Kwa mazingira ambayo dunia inavyoelekea, kuna watu watajikuta wanaondoka kwa Yesu bila kujielewa. Nitakufungulia zaidi wakati mwingine, lakini ushike hilo. Kelele zote unazozisikia, heka heka zote unazozisikia duniani, si unanielewa nikisema hivyo? Heka heka zote unazozisikia, sikiliza, uko unabii unakwenda kutimia. Ninalosema leo, kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Jiandae, ukae kana kwamba parapanda inaweza kulia wakati wowote. Ukae kana kwamba parapanda inaweza kupigwa wakati wowote. Na tatizo liko hapa. Wakati, naomba niliseme hili, wakati unabii unapotaka kutimia, jambo lolote ambalo linatimiza unabii, hata kama kisayansi wanasema halifai, utashangaa linaendelea kutendwa. Kama ni jambo linakuja kutimiza unabii, hata kama sayansi inasema halifai, utashangaa litaendelea kufanyika.
Kaisari Augusto alitangaza kitu kibovu sana, kitaalamu hakifai kabisa. Akasema naitisha sensa na kila mmoja arudi alikozaliwa akahesabiwe kule. Lilikuwa ni baya sana kiuchumi, maana wengine walirudi kule, kama mimi Itanana kule nakwenda, yani tulihama Itanana. Unanisikia? Unanielewa? Unajua tulihama Itanana nilikozaliwa mwaka gani? Tulihama Itanana mwaka 59. Sasa 59 na leo ni miaka mingapi? Uniambie leo wakati wa sensa niende Itanana mimi, niende kule nilikozaliwa Itanana nikahesabiwe kwa kule. Tumehama mwaka 59 Itanana. Baadaye nikaja kidogo nikakaa na babu 67 nikatoka, sijawahi kurudi tena. Sasa 67 mpaka leo ni miaka 50 na ngapi? Na nne. Ndio mwezi wa 7 naenda baada ya miaka 54. Ila kuhama kabisa ni mwaka 59. Sasa uniambie niende nikahesabiwe kule, nitafikia wapi? Nitalala wapi? Watu wote waliohama Itanana wakahesabiwe kule. Wengine hapa mlizaliwa Lindi, wengine mlizaliwa Kigoma, wazazi wakahama wakaja huku, lakini ulazimike kwenda Kigoma ukahesabiwe huko. Watu waliteseka dunia nzima, maana alikuwa Kaisari. Lakini kwa sababu imeandikwa Yesu lazima azaliwe Bethlehemu, ilibidi dunia yote ihangaike kwa jambo moja tu, Mariamu na Yusufu warudi Bethlehemu, Yesu akazaliwe. Unabii unapotaka kutimia, Mungu hajali mfumo gani wa maisha, vinaweza vitu vingi vikapanguliwa ili la kwake litimie. Na huwezi kuzuia kama ni kitu cha Mungu, hakizuiliki. Unabii unapoingia utatokea ninyi watu, halafu watu wengine wanaweza kunajisika kwa kulalamika kwa sababu ya kutokuzifahamu nyakati na kutafsiri majira. Watu watanajisika, watu watavunjika moyo kwa hofu. Biblia inasema watu wakivunjika moyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo gani sasa yatakayoupata ulimwengu. Ndilo hili linaloendelea sasa hivi. Hakuna anayeelewa dunia inakwenda kuwa wapi. Hakuna anayeelewa dunia itaishia wapi sasa hivi. Hayupo hata mmoja. Kila mmoja anahangaika kitu gani kinakwenda kuipata dunia. Lakini Yesu akasema, muyaonapo mambo hayo, ninyi changamkeni, msiwe kama wajinga, msichanganyikiwe, msichukuliwe na habari zilizoko mitandaoni, zilizoko kwenye video, habari ambazo zinaleta mashaka. Ninyi atazameni ya kwamba tarehe ya kurudi kwa Bwana wenu ndiyo inakaribia. Na aliita kanisa lifungue macho, na aliita kanisa liondoe utasi juu ya uso wake, lianze kuona matukio kwa jicho la unabii, lianze kuona mambo kwa jicho la unabii, lianze kuona mipango inayopangwa duniani kwa jicho la unabii, lianze kuona mambo yanayoendelea duniani kwa jicho la unabii, lianze kuona vikao vinavyoendelea duniani vya Umoja wa Mataifa na mashirika mbalimbali duniani. Maamuzi mengine ya ajabu yanafanyika. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unabaki kulaumu mashirika, kulaumu watu hao wa mashirika makubwa makubwa, kulaumu matajiri wa dunia. Sikiliza, Mungu akiamua kutimiza jambo lake atalitimiza kutumia yeyote. Wewe uwe na jicho la kinabii, uwe na jicho la Bwana, uyaone mambo katika kioo cha Biblia, yaone mambo katika kioo cha neno lake, yaone mambo katika kioo cha neno lake. Ni siku za mwisho, Yesu anarudi. Nikupe sababu tano kwa nini Yesu lazima arudi. Mmoja, anakuja kulinyakua kanisa. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Anakuja kulinyakua kanisa.
Sema amina. Amina. Kuja kwa Yesu kuko awamu mbili. Awamu ya kwanza anakuja kama mwivi, hii ndio tunaisubiri. Awamu ya tatu, ya pili, anakuja kila jicho litamwona. Kwa hiyo jambo la pili, anakuja kuiokoa Israel, kuiokoa Israel. Israel lazima iokolewe. Ufunuo 16:16, Zekaria 12:11 na Ufunuo 17:12 hadi 14. Ufunuo 16:16, Zekaria 12:11 na Ufunuo 17:12 hadi 14. Yesu anakuja kuiokoa Israel. Tatu, kwa nini lazima Yesu aje? Yesu anakuja ili kutawala miaka 1000. Ufunuo 20:4 mpaka 6. Hiyo ni sababu ya tatu. Kwa nini Yesu lazima aje? Ili kutawala miaka 1000. Ufunuo 20:4 mpaka 6. Nne, anakuja kuhukumu ulimwengu. Lazima aje kuhukumu ulimwengu. Ufunuo 20:11 hadi 15. Ufunuo 20:11 hadi 15. Na mwisho namba 5, anakuja kuyafanya yote kuwa mapya. Anakuja kuyafanya yote kuwa mapya. Naomba sasa tusome la kwanza. Anakuja kulinyakua kanisa. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi ule wa 18. Naomba nisome hii kwa haraka. Biblia inasema maneno haya. Fungua Biblia yako na kwenda kwa kasi, sitaki nichelewe kupita kiasi. Fungua Biblia yako tusome, maana kuyahubiri haya bila kusoma ni mbaya. Thesalonike wa kwanza 4:13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliokufa waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Tuseme amina. Nini maana ya kunyakua? Ni rapture. Rapture, snatching, kuchomoa, kuchukua kwa kasi. Kwa hiyo Yesu anapokuja, hili ndilo tukio ambalo liko karibu kuliko akili ya mwanadamu. Hili liko karibu, liko karibu sana hili. Sikiliza kwamba Yesu alisema hivi, watakuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, siku ile itakuja. Maana yake hivi, hakuna utakachokiona kinabadilika. Hali ya dunia itakuwa hivi hivi, mifumo ya maisha itakuwa hivi hivi, daradara zikifanya kazi hivi hivi, mwendo kasi ukiendelea hivi hivi, na watu wamejiandaa, wamelala asubuhi, wameamka, wamekunywa chai, wanaondoka kwenda maofisini, na wengine wameshika matenga yao kuelekea wapi? Masokoni. Ghafla popote ulipo, utakachokiona, amina, amina, kama umebaki, kama umebaki, kama umebaki, hutasikia ngurumo, hutasikia sauti, hutasikia hata mruzi. Utakachokiona pekee ni watu kupotea.
Yani watu watatoweka hivi mlipo, yani hutasikia wala mtikisiko kama ilivyo hivi hivi, utashangaa tu watu hawapo. Yani jirani yako hayupo pale, hayupo pale, hayupo. Hili ni la hatari sana, kwa sababu nisikilizeni wanangu, yani inahitaji uwe tayari wakati wote, unatembea hivi huku ukimwambia Bwana, jina langu liko kwenye kitabu cha uzima, jina langu lipo kwenye kitabu cha uzima, jina langu lipo. Yani unatembea kuanzia sasa, ewe Mtanzania, ukihakikisha jina lako lipo, kwa sababu ile ya kunyakuliwa ni ya hatari sana, kwa sababu haihitaji dhambi nyingi. Uongo peke yake, umbea peke yake, hasira peke yake, na vyote vilivyotajwa katika Wagalatia, chuki, husuda, vikiweko mojawapo ndani yako, yani ile sumaku, maana itakuwa kama sumaku. Roho Mtakatifu atatunyakua kwa njia ya ajabu. Umenisikia? Maana Yesu kwa wale wateule sasa, kwa wale watakaokuwa wateule, wao watasikia parapanda. Ile parapanda itakuwa na nguvu kiasi ambacho haijawahi kutokea. Yaani ule mlio wake wakati inaunguruma, umenisikia? Wakati inaunguruma ile parapanda, na Yesu tayari anateremka, yuko hewani hata kanyaga dunia. Wakati na unguruma, matukio mawili yatatokea. Waliokufa wote watarudi kwenye uzima. Umenisikia? Yani inanistajabu kwa sababu dunia itafurika watu ghafla, lakini huwezi mwenye dhambi hata waona. Umenisikia? Sisi wateule ndio tutaonana, maana ghafla, umenisikia? Maana hatutawatangulia, tutanyakuliwa pamoja. Kwa hiyo watafufuliwa wote, watakuja kwenye uzima, na dakika hiyo hiyo sisi tulio hai tutabadilika. Utakuwa mkutano mkubwa kama anaousema mwandishi wa Waebrania. Halafu tutanyanyuka, tutaanza kwenda wote kumfata pale mawinguni. Tunaondoka. Dunia huku inahaha, inahangaika, inapita huko na huko, wakiulizana nini kimetokea. Wanakwenda kule, simu zinapigwa, magazeti yanaandika, TV zinarusha habari, tulikuwa kwenye kanisa lakini mchungaji hayupo, wamepotea watu. Hakuna atakayetoa jibu, maana ikulu zote zitapoteza watu, majeshi yatapoteza watu, hakuna binadamu ataweza kulijibu hilo jambo. Kila mmoja atakuwa na tatizo. Tutaondoka, halafu pale tutakutana na mwaliko na wa malaika mkuu na malaika wengi, na Bwana mwenyewe atakuweko pale. Ni kusanyiko kubwa, na alitamani kuliona. Ni kusanyiko kubwa toka Habili. Tutakusanyika pale, halafu tutamkuta mzee kuliko wote mbinguni, mwanadamu aliyeishi miaka mingi kuliko wanadamu wote mbinguni ni Henoko, ambaye alinyakuliwa wa kwanza. The oldest man in heaven is Henoko. Huyu ndio kuishi mbinguni, ni mzee kuliko wote. Anafuatiwa na Elia. Amina. Halafu anafuatiwa na nani? Na mwizi msalabani. Umenisikia? Wale waliopewa nafasi ya kwenda moja kwa moja. Haleluya. Yesu akamwambia hivi, leo utakuwa nami peponi. Lakini yeye huyu mwizi hakwenda peke yake, huyu alienda na mateka wote. Ni hao wawili, wa kwanza Henoko ambaye ni wa zamani kuliko wote, ambaye amekaa mbinguni miaka mingi, jamaa lile. Haleluya. Kwa hiyo tutafika pale wakati ule ule ufahamu wa kijinga uliotokana na anguko la Adamu umeondolewa. Tuna miili mipya na ufahamu ule wa asili ambao Mungu alituumba nao, uliompa Adamu kuwapa manyama majina yote duniani bila hata dictionary. Wewe leo ukitaka kujua wanyama mpaka utafute dictionary ya ndege na dictionary ya swara na dictionary ya digidigi. Adamu hakuwa na dictionary wala kamusi, alitoa majina. Ufahamu ule uliochakaa utaondolewa. Kwa hiyo tutafahamiana Kama pale mlima wa ugeuko, Yesu hakuhitaji kutoa introduction ya kwamba huyu ni Elia, huyu ni Musa. Kipetro chenyewe kilipokuingia tu kwenye utukufu kwa muda fulani, tayari ufahamu ulibadilika kwa muda. Akasema, Bwana, nijenge vibanda, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Nakwambia tutafahamiana, tutamwona Nuhu, tutamfahamu, tutamwona Danieli, tutaanza kuulizana, Bwana vipi? Hebu niambie, Shadraka, Meshaki na Abednego, mlipoingia kwenye tanuru mlikuwa mnajisikiaje mle ndani? Lakini sasa hayo maswali hayatakuwepo, maana tutaelewa yote. Haleluya! Sasa wewe utakuwa wapi kanisa likiondoka? Wewe utakuwa wapi kanisa likiondoka? Utakuwa wapi? Kilio ni kwa wale walio kanisani, kilio ni kwa wale walio katika makanisa yanayoitwa ya waliookoka, wanaosema wameokoka, wanaoimba twende mbinguni, wanaoimba msalabani pa Mwokozi, lakini saa ile hawatakuwemo katika unyakuo. Nisikilize, wakati dunia ikichanganyikiwa, ndipo shetani atamwingia mpinga Kristo na atampa uwezo wote. Atasimama kama anaahidi amani, kutaka kutuliza confusion. Atasema ninayo majibu, na watu watamsikiliza yeye. Nisikilize nikuambie, siku zimekwisha, siku zimekwisha. Na Biblia inaniambia tutakaa miaka 7 hewani. Tukiwa pale hewani, kazi mbili zitafanyika. Ya kwanza, hukumu ya watakatifu, tutavikwa taji wote. Ya pili, karamu ya watakatifu. Yesu alisema, sitakunywa mzao wa mzabibu mpaka nitakapounywa tena pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Tutakuwa na karamu ya miaka 3.5, jumla miaka 7. Miaka hiyo 7 hapa duniani ni dhiki kuu. Hapa duniani ni dhiki kuu. Watu wanaokoka kwa shida hapa. Wakati miaka 7 ya dhiki kuu, kama umekataa kuokoka sasa kwa msaada wa Mungu na bila kuchinjwa, miaka 7 huwezi kuokoka bila kuchinjwa. Maana ni wakati mpinga Kristo anapiga namba, anapiga alama wanadamu wote. Hakuna kula wala kununua wala kuuza mpaka upate namba. Kwa hiyo ukitaka kuokoka lazima ukubali kufa kwa njaa. Ukitaka kuokoka lazima ukubali kukataliwa, na wengine watakatwa vichwa, wengine watakatwa mikono, wengine watatobolewa matumbo, alimradi tu watishwe wamkubali mpinga Kristo. Nasema hivi, kama wakati huu wa neema na wa mahubiri na wa redio zinahubiri na TV zinahubiri, unashindwa kuokoka, hutaweza kamwe kuokoka katika dhiki kuu. Hutaweza kuvumilia. Hutaweza kuvumilia kama matatizo ya chakula tu unayaona ni makubwa kiasi cha kumwacha Yesu. Matatizo ya ndoa yako unayaona ni makubwa kiasi cha kupoa na kumwacha Yesu. Matatizo ya kutokupata kazi unayaona ni makubwa kiasi cha kumwacha Yesu. Matatizo ya kutokujenga nyumba unayaona ni makubwa kwa kiasi cha kumwacha Yesu. Matatizo ya maisha haya unayaona ni makubwa, hutaweza wakati watataka roho yako. Yaingilie huku, yaende hapa. Yakiingilia huku, yakatokea huku. Mimi nimemaliza, ni mbwa bekae. Na bweka, namaliza kazi yangu. Be transformed. Yesu anarudi. Miaka 7 itakapoisha, vita duniani vitakuwa vigumu.
Silaha zote za nyuklia, silaha zote za kemikali, kila silaha iliyoko duniani itaelekezwa Mashariki ya Kati kuipiga Israel. Silaha zote na majeshi yote, na hasa miaka 3.5 ya mwisho, vyote vitaelekeza kuiondoa Israel. Na maandamano ya majeshi yote yatakuwa ni Israel kwenda kuiondoa. Wale watu waliorudi juzi tu mwaka 1948 watapigana vita na dunia nzima, watapigana na dunia yote. Dunia nzima itapigana na kataifa kale ka Mungu. Itafika mahali Israel itazidiwa kabisa, itakimbilia mji nchini Jordani kwenye mapango yale yaliyoandaliwa na Waedomu miaka 300 kabla ya Yesu. Mji ule wa chini unaitwa Bozra. Wakiwa pale, mapigano yatakuwa makali. Wakati wamedhoofika, jeshi lao sasa halina nguvu, maana chakula wameishiwa, kila kitu hawanacho. Miaka 3.5 itamalizika, Yesu ndipo atashuka. Tutatoka pale hewani, tutaanza kuteremka, na kila jicho sasa litamwona anakuja kama mfalme wa wafalme, na watu wake ambao wanang'aa na mataji. Tutakuwa tukiteremka kuja kutawala pamoja na mfalme wetu, pamoja na Bwana wetu. Na yapenda kuyahubiri maneno haya, na yapenda kuyasema maneno haya, napenda kutangaza ya kwamba Yesu ni mfalme, ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ni Mungu, ya kwamba anakuja, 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 anakuja. Na atakapokuja ataukanyaga mlima Megido, ndipo bonde la vita. Vita vitaanza, ni vita katika bonde la mlima Megido, Kiebrania Harmagedon. Vita vitapiganwa na Yesu mwenyewe atamkamata mpinga Kristo, atamtupa jehanamu, atamkamata nabii wa uongo, atamtupa jehanamu. Na jiandae kutawala pamoja na Bwana. Hapo ndipo neno linasema Bwana atawafuta machozi, atafuta kila chozi lililo katika nyuso zetu, atatupangusa machozi na atasema, karibuni wanangu, mliteswa duniani, mlikataliwa duniani, mlitembea uchi duniani, mlipigwa duniani, mlilala njaa duniani, mlipigwa mkasukumwa. Karibuni ingieni katika miliki ya Baba yenu. Napenda kuyahubiri haya kwa Watanzania na wa Assemblies na Wakristo wote na kila mwanadamu, ya kwamba Bwana wangu Yesu yuko malangoni, yuko malangoni, yuko malangoni. Mara kadhaa amesema nami juu ya kunyakuliwa kwa kanisa, lakini tatizo ni hili: je, Bwana atakapokuja ataikuta imani duniani? Atakuta watu wakishikamana na imani?
Maana hata sasa wengi wamechoka, wengi wamelemewa, wengi wanahangaika, maombi yamekoma, kumtumikia Mungu kumekoma, ndani ya ndoa kuna matatizo, hakuna dalili za kumpokea Yesu ajapo. Ewe Mtanzania, Yesu wa kanisa yuaja, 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 yuaja Yesu wa kanisa. Yuaja Yesu wa kanisa. Hatuna muda mrefu wanangu, hatuna muda mrefu watoto wangu. Mimi Yesu anaongea nami jamani, siongei ya kuota, siongei ya kuota. Yesu amenionya mara nyingi, ndio maana nahangaika nikimbie huko na huko. Jamani, sisunguki kwa faida yoyote ya kimwili. Nimesema afadhali nife njiani nikienda, Yesu nisaidie, ili wala watu wasikie, ili wasikie. Wanangu wa majumba sita, mwenye kanisa anakuja, mwenye kanisa anakuja, mwenye kanisa anakuja, mwenye kanisa anakuja. Yaandae mavazi yako, tengeneza nguo zako, fueni mavazi yenu, rarueni mioyo yenu. Mbona anakuja? Kinachoniuma ni kujisahau kwa kanisa. Kanisa limejisahau, wachungaji wamejisahau, wanashindania vyeo, wanashindania magari, wanashindania mali. Washirika nao wamejisahau, ni kuzunguka na chumvi, ni kuzunguka na chupa ili wawe matajiri. Sikiliza ewe unayesumbuka na mali, Yesu akija hakunyakui na mali, vyote vitabaki. Dunia na mbingu zilizopo zitachoma moto, zitateketezwa kwa moto. Kumbuka wakati wa Nuhu, Mungu aliteketeza vyote. Ikumbukeni Sodoma na Gomora. Mungu alimtoa Lutu peke yake, aliacha ng'ombe na pesa Lutu, aliacha mali Lutu, na Mungu alichoma vyote. Hakuacha kitu Sodoma, hakuiacha Sodoma, hakuiacha Sodoma. Na Yesu akasema, kumbukeni siku za Nuhu, zikumbukeni siku za Nuhu. Nami nawaambia majumba sita, zikumbukeni siku za Nuhu. Njoni kwenye kongamano, njoni tusikilize Bwana anachosema, njoni tumsikilize mtumishi wake kuliandaa kanisa. Yesu namuona yuko malangoni, amesimama mkono wa kuume wa Baba, anasubiri parapanda aje awafute machozi watu wake. Yesu, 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 Yesu. Na baada ya miaka 1000 ndipo kiti kitawekwa cheupe na viti na vitabu vitafunguliwa, na kila mmoja ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima Atatupwa katika tanuru la moto, huko kutakuwa kusaga meno. Na kuuliza leo msichana, na kuuliza mama yangu, na kuuliza baba yangu, je, una hakika jina lako liko katika kitabu cha uzima? Je, umeandikwa au unasali tu? Sikiliza, kriteria msingi wa hukumu ni matendo, sio kuimba, sio uaskofu, sio vyeo. Kiwango cha hukumu ni matendo yetu, ni maneno yetu, ni tabia zetu. Hatukiimba vizuri, kama wewe maisha yako ni mabaya, utaenda motoni. Kuhubiri seketo, uaskofu seketo. Biblia inasema ni kwa matendo yao. Yupo mlangoni na pepeto lake liko mikononi mwake ili aisafishe ngano. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Wanandoa mlio na ugomvi, kamalizeni ugomvi wenu. Wanandoa mlio na ugomvi, kamalizeni ugomvi wenu. He is coming. Inamisha macho yako. Unasumbuka na mengi, na Yesu akaonya akasema, watu mioyo yao italemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha. Bwana, moyo wako umelemewa na maisha, binti yangu. Ulianza vizuri, lakini leo ni wa mwisho. Bwana, unaruhusu kula na kunywa kulemee moyo wako? Bwana, unaruhusu? Unajiangalia huna nyumba eti, unajiangalia huna mavazi eti, unajiangalia huna gari eti. Nakwambia leo, hayo yote ni ubatili, vyote vitateketea kwa moto. Vyote vimewekwa akiba kwa ajili ya moto. Aliye na kitu na asiye na kitu, wote hatutaenda hata na mavazi haya, vyote tutaviacha, tutavikwa vazi jipya. Paka gauni ulilo nalo ukinyakuliwa hutaenda nalo, viatu ulivyo navyo hutaenda navyo, vyote vitabaki. Utakwenda na vazi jipya lisilohitaji chakula, lisilohitaji kuvaa nguo iliyotengenezwa kwa mikono, lisilohitaji kulala. Tutavikwa miili mipya. Hii ya mateso tutaiacha, hii ya kuugua tutaiacha, hii ya kulala tutaiacha. Jiokoe nafsi yako na kizazi hiki, jiokoeni. Oh, okoa moyo wako. Niseme nini na Watanzania? Silali usingizi, silali usingizi jamani, silali usingizi. Nimewaita vijana siwaoni wa kuwakabidhi kijiti. Naambia vijana, Injili wako wapi? Siwaoni. Vijana wanakimbizana na maisha. Naita wanawake wahubiri wa Injili, wanawake wa injilisti, muko wapi? Wanawake wahubiri wa Injili waliokuweko zamani, kina Debora wa leo muko wapi? Kina Abigaili wa leo muko wapi? Hawaonekani leo.
Danieli wa leo wako wapi? Kina Shela, Mesha na Abednego wa leo wako wapi? Vijana muko wapi? Naita majumba sita kwa ajili ya safari ya mbinguni na kuita mwanamke, fua mavazi yako, na kuita mwanaume, tia jembe kulima, na waita mabente. Kuna changamoto ya kuolewa leo, lakini nakwambia Yesu mchukue awe mume wako, ni bwana harusi, wote tutaolewa naye. Mbona una moyo mgumu? Ukisimama kidogo unarudi nyuma tena. Ukisimama kidogo mwanangu unarudi nyuma tena. Ukiomba kidogo unarudi nyuma tena, binti yangu. Ukijitahidi kidogo unarudi nyuma tena, Lucy. Niseme na wewe lugha gani? Ukikesha mara mbili mara tatu unarudi nyuma tena. Acha kutazama nyuma, utageuka nguzo ya chumvi, utageuka nguzo ya chumvi. Mkumbukeni mkewe Lutu, mkumbukeni mkewe Lutu, mkumbukeni mkewe Lutu. Alikuwepo kwenye wanaokimbia, malaika wakasema ondoka. Mama Rutu akaanza safari. Alipofika katikati, akakumbuka ng'ombe zake, akakumbuka wakwe zake, akakumbuka mashamba yake, akakumbuka biashara zake, akageuka kawa nguzo ya chumvi. Sikiliza, mkumbukeni mkewe Lutu. Siku utakaporudi nyuma ndio siku utagongwa na gari. Siku utakaporudi nyuma ndio siku utakata roho. Utaenda wapi ukifa? Utaenda wapi ukifa? Wazee mmejaa uchungu wa moyo, wajane mmejaa uchungu wa moyo, maumivu. Ondoeni uchungu wa moyo wajane, ondoeni, muwekeni Yesu mioyoni mwenu. Naomba simama, halafu inue mikono juu ili Roho wa Bwana akuguse. Wote tuinue mikono. Niseme nanyi kwa lugha gani? Yesu anarudi, tazama, tazameni, yuaja na mawingu, yuaja na mawingu Yesu, yuaja. Wanakwaya, tumikeni. Hatuna muda duniani, nye watoto mungenielewa mimi. Hayo maisha tuliyoishi yanatosha. Unatafuta maisha gani tena wewe? Yaliyobaki ni ubatili mtupu, ni mateso. Yesu akasema, msisumbukie dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Inua mikono yako, mpe nafasi Yesu kwa dakika moja. Ongea naye, omba.
Omba mwenyewe, unajielewa maisha yako ya kiroho na mambo gani yanakuangusha mara kwa mara, unajielewa. Inua mikono yako ufanye matengenezo mapya. Andikisha jina lako leo katika kitabu cha uzima. Malaika wamesimama, wako standby. Kila atakayeamua kutengeneza maisha, waliandike jina lako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Na ninataka nikuambie, Yesu anaijua tabu yako. Yesu anaijua tabu yako. Yesu anaijua tabu ya ndoa yako. Yesu anajua shida ya uchumi wako. Yesu anajua mateso yako. Lakini anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, jipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Iko siku na sana dakika tutaondoka. Watoto wadogo, twendeni mbinguni, twendeni mbinguni, twendeni wanangu, twendeni kwa Baba, twendeni. Ni kilio changu kila ambaye nimemzaa katika imani. Nitakapofika kwa Baba nikuone, nitakapofika kwa Baba nikukute. Usikosekane hapo juu. Maana njia ni nyembamba, waionao ni wachache, na njia ni pana iendao upotevuni. Wengi wameiacha njia nyembamba, wanapita njia pana. Ondoka kwenye njia pana, twende kwenye njia nyembamba, twende kwenye njia nyembamba, twende. Yesu yupo. Unasumbukia nini binti yangu? Biashara, biashara mwanangu, yote hayo mavitenge na yote yanapita, vyakula vinapita, majumba yanapita. Leo naongea na wanaoenda mbinguni, na wataka wanaoenda mbinguni, hao ndio naongea nao leo, walio tayari kwenda mbinguni. Yesu na wanaotaka kwenda mbinguni katika kusanyiko hili, hao ndio wanaongea nao, na hao ndio wanauelewa ujumbe huu. Wewe ambaye ni mgeni, ni mara ya kwanza, wengine endelea kuomba. Unahitaji maombi, kimbia hapa mbele nikuwekee mikono. Mwingine endelea, endelea kujihoji mwenyewe. Yesu anapiga tarumbeta yake kesho. Kama Yesu akipiga parapanda yake kesho, utakuwa wapi wewe? Na kutaka wewe mgeni unayesema nataka kuokoka leo, nataka kumpokea Yesu leo.
Jimimine chini, jimwage chini mbele za Bwana. Kama una akili leo, utajimwaga chini mbele za Bwana. Endelea kuomba. Na shangaa umeshaacha. Endelea. Rudisha nguvu yako ya kwanza. Rudisha upako wako wa kwanza. Kanisa zima tuinue mikono sasa. Nataka niombe neema ya Mungu. Inawezekana wengine wako huko nyuma ni wageni, unasema nataka kuokoka, au ulirudi nyuma siku nyingi, unataka kurudi kwa Mungu. Kimbia, njoo hapa. Kuna wengine ni wagonjwa, unataka muujiza, njoo nyuma ya watu hawa. Wengine endelea kuomba, acha kunisikiliza. Na wakati mwingine hatuponi kwa sababu akili zetu zimejaa mawazo ya dunia, zimejaa masumbufu ya dunia, zimejaa mahangaiko. Sasa hivi watu wanapona. Fumbeni macho mliokuja hapa mbele wote. Fumba macho. Sema maneno haya ya kuokoka, na baada ya hapo nguvu nyingi zitashuka juu yako. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu sasa dhambi zangu zote nilizotenda. Endelea kuomba. Naomba Yesu unisamehe kabisa. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa naomba Bwana, unaporudi usiniache. Yesu, usiniache. Unapokuja kulinyakua kanisa, usiniache. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Najitoa kwako. Naomba nyosha mikono kila mmoja, kanisa zima. Sema, Yesu, nakuomba uniondolee vikwazo na vipingamizi katika safari yangu. Sitaki kuaibika. Yesu, nimekukimbilia wewe. Lisiaibike milele. Lisiaibike milele. Nirudishie roho yako. Nirudishie roho yako. Oh Yesu, nijaze tena. Nipe shauku tena ya kwenda mbinguni. Nisaidie.
Naiona dunia haina maana, nisaidie kuyaona mambo ya dunia ni ubatili mtupu. Yesu, inua mikono yako yote. Bwana leo anataka kuwasajili watu mbinguni. Bwana anataka kusajili watu mbinguni. Mwambie Yesu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, Yesu, niandike, niandike. Yesu, nisaidie, nisaidie. Niko tayari kutembea na wewe katika magumu na katika mepesi, katika uzima, katika kufa. Yesu, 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 naanza kutembea kuelekea kwako, naanza kutembea, naiacha dunia, naiacha dunia, naidharau dunia, naidharau, naidharau. Yesu, Yesu, tayari Yesu anasajili watu. Inua mikono, Yesu anasajili watu mbinguni, anasajili watu mbinguni, anasajili watu mbinguni, anasajili watu mbinguni. Haya Yesu, mchana wa leo mbingu zinasajili watu. Haya, katika jina la Yesu. Orekerabarelabolalabakokekerabarelabo. Pokea, ya, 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 ya. Receive. Fire, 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 fire. It's time for power. It's time for power. It's time for power. Fire, fire, fire. It's time for power. Fire, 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 fire. Tayari, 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 tayari. Neema inatembea. Mnaona huyo bibi hapo. Shakarabarepurerabotetabo karaparabalela batata ya karabareba. Fire, haya, fire, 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 fire. Angalieni sana. Botatabo shakarabalela baba. Haya, fire, yo yo, fire, rekaraba raka, fire, haya, fire, fire, oyekarelabo baba, fire, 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 fire. Haya, nguvu ni nyingi. Rokarerabo, yokarerabo, yokarerabo, yokarerabo. Yesu anafanya kazi, Yesu anafanya kazi, Yesu anafanya kazi wanangu, Yesu anafanya kazi watoto wangu, Yesu anafanya kazi watoto wazuri, Yesu anafanya kazi. Huyo mama anapokea muujiza, huyo mama anapokea muujiza katika jina la Yesu. Gordon, niwekee mikono huyu bibi, ametoka Kibaha, ametoka Kibaha na mwanaye. Yokarabalatalababa. Ndugu zangu, neema ipo, Yesu yupo anasajili. Endelea kuomba mpaka usajiliwe mbinguni. Endelea kuomba usajiliwe, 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 endelea kumwambia Bwana nisajili mbinguni, nisajili mbinguni. Endelea kuomba usajiliwe, endelea kuomba usajiliwe, endelea kuomba usajiliwe katika jina la Yesu. Haya, fire! Oh, yo, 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 umebaki wewe, umebaki wewe. In the name of Jesus. Haya, nguvu ya uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya mama, hiyo nguvu ya mateso inakuachia leo. Huo mguu, huo mguu, Pokea muujiza sasa, umeshapona leo. Umepona leo bibi, umepona leo, umepona leo, umepona leo. Maumivu ya miaka 20 yanyamaze leo, maumivu ya miaka 20 yanyamaze leo, yaondoke leo. Hakuna cha kansa, hakuna cha infection, hakuna rheumatism, vyote mama, mama, ni zamu yako, ni zamu yako bibi, ni zamu yako mama. Tayari, tayari muujiza, tayari muujiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu anatembea, Yesu anatembea, watu wa Mungu. Yesu anatembea huko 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 huko. Inua mikono, sajiliwe, sajiliwa mbinguni, sajiliwa mbinguni. Haya, orekera baba baba baba, na dalili ni nguvu za Mungu. Haya, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokeeni nguvu. Mama, leo msiba wako umeisha. Leo mateso yako yameisha. Leo yanaisha mama. Leo yanaisha, yanaisha. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu leo mwisho. Naona nguvu ya Mungu inatembelea watu. Naona Yesu anagusa watu. Tayari kule nyuma, tayari yule pale ameguswa, tayari umeguswa na wewe, umeguswa na wewe, umeguswa na wewe. Tayari kule kwa wanaume. Haya, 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 haya. Fanywa upya, fufuka, pokea. Umepona mama. Umepona. Umepona. Hebu inuka. Hebu simama nikuone. Simama kwa jina la Yesu. Yesu akuinue. Yesu akuinue uwe mzima. Yesu akuinue mama uwe mzima. Ukae vizuri naye sasa. Ehe. Unasikia nini? Bado inauma. Sasa ondoa kusikitika. Sasa katika jina la Yesu, hicho kinachochoma kiondoke. Haya, kiondoke mama. Baba mwenye mamlaka, Baba mwenye mamlaka, ninamleta bibi huyu mbele zako. Ameteseka miaka zaidi ya 20. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Mama, uwe mzima. Niangalie. Ehe. Unasikia nini? Subiri. Ehe. Unasikia nini? Eh? Eh? Lazima iishe yote. Changamka, umepona. Changamka, umepona leo katika jina la Yesu. Uzima unaingia, uzima unaingia, uzima. Majini, majini toka, majini toka, mashetani toka, nguvu za giza toka, ni mwisho wako mama. Umepona. Haya, hebu tembea sasa. Unasikia nini? Eh? Eh? Anasema nini? Miaka 21 unaumwa. Sasa unasikia nini? Tembea tu mama bila woga. Tembea bibi. Tembea bibi kabisa. Yesu amesha kutendea muujiza. Ima uko wapi? Yes. Tembea tu mama. Tayari yule mama yako. Kidogo kidogo. Haya mama, mwache tu. Tembea mama vizuri. Yesu amekuponya leo. Vita vimeisha mama. Vimeisha, njoo tu. Tembea tu vizuri, angalia mbele mama. Angalia mbele, acha woga.
Yesu anakuponya leo. Natangaza uzima wako. Natangaza uzima wako mama. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako, hana mamlaka juu ya roho yako, hana mamlaka juu ya mwili wako, hana mamlaka juu ya uzima wako. Hayafanye hivi katika jina la Yesu. Safi kabisa. Acha kuogopa. In the fire, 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 fire. Yes mama. Nitazame mama. Unasikia nini? Unasikia nini? Mpe mic. Unasikia nini? Eh? Eh? Wapi?
Kunachoma hapa.
Sasa mimi sasa na kwenda kutamka leo, ufute ile uliozoea kwamba inachoma, uanze kuona uzima. Ukiwa tunaomba wewe unajisikilizia inachoma. Yaani hivi nikitamka Mungu anafanya. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Nimechoka na mateso.
Nimechoka na mateso.
Na leo ni mwisho wa mateso yangu.
Na leo nikuze.
Nimekukimbilia wewe.
Nimekukimbilia wewe.
Nisiaibike milele.
Nisiaibike milele.
Ninatoka hapa bila ugonjwa.
Nimechoka hapa. Bila ugonjwa.
Bila ugonjwa.
Bila ugonjwa.
Bila ugonjwa.
Bila ugonjwa.
Yesu niguse.
Yesu niguse.
Yesu niguse.
Yesu.
Baba mwenye mamlaka, in the authoritative name of Jesus, I break every pain. I break every authority of the devil. Right now. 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 Satan, go, go, go. Mama, uwe mzima. Hebu tembea sasa tena, ukiangalia mbele kabisa. Acha kuinama. Usiogope mama yangu. Jaribu tu mwacheni tu, kuna muujiza umeingia huyo mama. Muwe karibu naye, muwe karibu naye. Wa mama muwe karibu naye. Muwe karibu naye. Wanawake muwe karibu naye. Safi, arudi huku. Basi mama inatosha. Nenda naye mpaka kule akakae. Nenda naye kule mama kakae kule. Haya, umepona mama. Nenda naye mpaka kule akakae. Na wote mliokuja kwa mara ya kwanza, wote baada ya ibada mwende pale mkakae kule anakoelekea yule mama. Vita vyake vimekwisha. Wale wageni wote msirudi huko. Chukua mfuko wako uende kule. Haya, toa hiyo pepo hapo. Toa pepo hiyo. Huyo mtoto wa nani? Huyo mtoto wa nani? Eh? Eh? Yuko wapi yeye Eva? Sasa mnenye mnakemea mwenye mtoto hayupo. Sijui wa mna akili gani. Mnakaona hako katoto wanakashikilia watu watano kanawasumbua. Haya, angalia hako katoto. Haya, angalia, toa pepo hiyo. Aha, toa pepo, kaachie sasa. Huyo asija kaanguka vibaya Gordon. Mungu awabariki. Na kaona hako katoto kanawasumbua watu saba. Sasa msikagongeshe huko, kaleteni hapo. Kana wasumbuaje hako? Kana washindaje? Unakashika vibaya wewe Eric. Unaweza ukapindua mikono ya mtoto.
Bwana wabariki. Vijana wa CA. Bwana wabariki, tuonane saa 10.
Amen. Wamama waliokuja kuosha, tunaomba kuanzia.